Kwa hiyo hawa ndio wanakufanya ushindwe kusoma, si ndio hivyo? Wanakufanya ushindwe kusoma. Si ndio hivyo? Ah, ondoka. Toka. Ondoka. Nakukuta nyumbani.
Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke
Yaani hao madogo ndio wanamfanya mdogo wangu ashindwe kusoma. Sawa. Nitaishi nao.
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe.
Na ni mtihani, yaani labda tu nikwambie au nikushauri kwa sasa hivi Nuzla na mambo mengi. Afu Nuzla sasa hivi sio kama zamani. Ila kwa kuwa ni rafiki yangu nitajaribu kuongea naye na wewe ubadilike, kwa sababu mimi alinilalamikia sana. Nimeenda kwake hayupo. Kumbuka mimi nakufanyia mpango eh.
Kweli.
Kwa hiyo sitaki mimi nizalilike.
Sasa tatizo lake yule, yani unajua mtoto uswahilini yule maneno mengi.
Haya, Uswahili ni muhimu, hutaki. Yaani Uswahili ni muhimu, Uswahili ndo kitu cha mjini hapa. Utaki usitaki. Kwa hiyo mimi sitaki kuchelewa, naelekea zangu kuna mishemishe zangu.
Mimi nampenda sana.
Lakini Amadi, kuna wasichana wengine waoni. Yaani ana kipi hasa anachokupa huyo Nuzla ambacho nakosa kwangu na kwa wasichana wengine? Eh?
Tuachane na hayo.
Ah, sawa, tusivuke mipaka kwa sababu moyo wako ndio umemchagua. Siwezi kupinga.
Ninachokuomba ongea naye tu.
Sawa, tajaribu kuongea naye.
Kwa sasa hivi hapo unaenda wapi?
Ah, ukifuata kwangu utazeeka, naomba niondoke.
Ah, wewe ni mambo mengi.
Mambo mengi muhimu. Haya.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao, usiulizwe mateja.
Niaje?
Fresh brother.
Kama kawa dogo.
Kabisa.
Unamwagikia?
Fresh.
Eh bana, samani kuna madogo fulani hivi naulizia.
Madogo, yani mitaa ina madogo wengi, sio unaozungumzia kina nani?
Ah, najua utanielewa. Ila kuna kitu hapo nataka nichekie hivi. Nifahamishe madogo wenyewe hawa. Hawa madogo wako wawili ila ninayemtafuta ni huyu hapa.
Ah, hii namba hamna, lakini yani muda sio mrefu natokea tu hivi chini, yani tuseme wewe mwenyewe ukipita hivi ukimkatizia kwa mbele unakutana naye. Huyu nimekutana naye anakimbia tena na boxer kabisa.
Uhakika? Haina noma. Mimi najua poa lakini na shida na huyu.
Huyu hapa, ah, huyo mimi simjui, lakini huyu namjua.
Eti. Basi poa. Haina noma, shukrani.
Shega.
Ila mimi nakufahamu japokuwa wewe unapoteza poteza hivi.
Ah, blaza.
Eh, baridi.
Poa, hamna noma. Hapo hapo.
Kibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya.
Vipi? Hivi nyinyi mnanichukuliaje? Mnanichukuliaje? Kwani vipi blaza? Mnanichukuliaje? Kwani vipi blaza? Sikiliza. Takuja ni
Kwani blaza nimefanyaje mimi blaza?
Sikiliza nyinyi watoto Igogo, sawa? Mnanichukuliaje? Sikiliza. Sikiliza wewe, sawa? Kampe taarifa mwenzio. Potea, potea. Potea.
Jambo afande.
Jambo afande, habari?
Salama afande, kwema?
Kwema, karibu.
Asante mkuu, na natoa taarifa mkuu
Ndio.
ya kuwa nilifika salama mkuu.
Ulipokelewa salama?
Nilifika salama nikapokelewa salama, lakini kuna changamoto kidogo mkuu ilijitokeza.
Changamoto gani?
Mkuu, ule mzigo ambao nilikuwa nao kwenye begi ambao ni document ambazo zinaweza kuniwezesha kazi yangu kuwa rahisi iliweza kupotea mkuu.
Ndio.
Nilikabwa mkuu.
Nilipotea, ngoja kwanza hapo tafadhali afande.
Naam mkuu.
Nilipotea katika njia gani?
Nilivyofika stendi pale mkuu, nilijaribu kuwauliza vijana kwa sababu ya maeneo ambayo nilikuwa naelekea mkuu. Sasa wale vijana wawili waliweza kunielekeza na kunipeleka katika vichochoro. Sasa nadhani nia yao ilikuwa ni mbaya zaidi, wakaweza kunikaba mkuu.
Oh.
Ni mitaa gani uliyoshukia?
Niliibiwa afande. Nilishukia mitaa ile ile ambayo nilikuwa nimeelekezwa na formation yote, lakini baada ya kuwa nauliza vizuri ili nipate kufika kule ambako nakwenda, nikakutana na vijana wawili ambao walinielekeza, lakini kwa lengo la kunipeleka katika vichochoro na kuweza kunikaba. Kwa hiyo walifanikisha kuniibia begi afande.
Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani.
Mwenyekiti Saragata, nashukuru sana kijana wangu alifika salama.
Ndio.
Na dhumuni la kukuita hapa, sikutaka kufika ofisini kwako kwa sababu kuna watu wengi, na sikutaka nikuite nyumbani kwangu kwa sababu na wageni wengi. Dhumuni langu kubwa ni kijana wangu alipofika, vijana wako walinyang'anya begi,
Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani.
na lile begi sio la kwake, ni begi ilikuwa linafika kwangu, na vijana waliochukua ile begi ni vijana wako, na begi sio la kwake, begi alikuwa ananiletea mimi, begi ni langu.
Ni udhaifu ulionyesha,
Na lakini hapana mkuu, kwa wale vijana ambao nilivyowaona ni vijana wa kawaida sana, lakini nilihisi kwamba niwaache kwa sababu ya kuweza kunirahisishia kazi ambayo imenikusudia kuwa hapa mkuu.
lakini kuna kitu ambacho umejisahau.
Naam mkuu.
Ukiwa kama mlinzi wa amani na mlinzi wa mali za wananchi, unapaswa kujitetea na kuhakikisha kitu kilicho cha muhimu kwako kisiondoke mikononi mwako, japo unahitaji upelelezi juu yao na kitu umefanya mistake juu yako.
Sawa mkuu. Ni kweli. Ni kweli mkuu, lakini namna nilivyokuwa nao wale vijana mkuu, niliona ni vijana wa kawaida na wala wasingeweza kufanya tatizo lolote. Kwa hiyo niliamua kuacha kile kifanyike mkuu, kwa sababu ya kufanya kazi iwe rahisi mkuu.
Nini maana ya mbinu za jeshi ulizojifunza?
Mkuu, nilitamani kuacha ile ilitokee kwa sababu ya kuweza kufanya urahisi wa kazi ile ambayo imenikusudia, kwa sababu niliamini wale vijana, kwa sababu niliwajua kwamba watapoondoka, lakini kwa sababu wako kwenye mtaa huu huu mkuu, itakuwa ni nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanikisha kile ambacho nakitaka kumpata yule ambaye tumemkusudia mkuu.
Ya kupasa kuwa makini sana. Na je, hao vijana wakitokomea itakuwaje?
Hapana mkuu, ni vibaka wa kawaida wa mtaani tu kabisa mkuu, na wale walijua tuna begi na vitu vya kawaida, kwa hawakuweza kujua kwamba ni nini ambacho kipo kwenye begi.
Na kama wakienda kubaini na wakagundua kwamba nini kilichomo na kina thamani gani na ukakikosa, unategemea itakuwaje?
Hapana. Hapana mkuu, tajitahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa mkuu. Tajitahidi.
Basi jitahidi kuwa mwangalifu sana unapoendelea na upelelezi wa hiyo kesi.
Sawa mkuu, tajitahidi na hakikisha kuwa mkuu kila kitu kitamalizika kwa wakati mkuu.
Lakini uliwakalili hao vijana?
Wote niliwakalili wawili, wote niliwakalili mkuu, na wote wanaishi maeneo haya haya mkuu.
Basi jitahidi kufanya hiyo kazi mara moja kwa umakini zaidi.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sasa mimi mzee Juma nitajuaje kama amechukua hilo begi? Na vijana wangu hao unaowazungumza ni wakina nani?
Saragata, katika vijana mmoja anaitwa Dalmas Bilo.
Dalmas Bilo. Lakini mzee Juma,
Hakuna cha lakini, nakupa siku hizi.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao. Usiulize mateja ukundo kwao, usiulize. Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo hairidhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani. Kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila Changia bwana, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Igogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila everyday vituko haviishi.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gari, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Kuna masheikh na wachungaji